Mungu hauna kipimo, unaita wote walioko ndani, walioko nje, na zote tukienda kwake, kwanza tujue sisi ni wenye dhambi, tutubu na tuweze kufuatilia na kufuata njia safi ili tuweze kupata sakramenti na baraka zake zingine. Lakini ya kutubu ni lazima Mungu aonyeshe upendo wake. Sherehe tunayosherehekea leo ni ishara ya upendo wa Mungu. Aliashiria mwanaye aliyejifanya mtu akazaliwa ili atualike zote, atuonyeshe njia ya kurudi kwa Baba tukiwa na maisha yaliyotakaswa. Hivyo ndivyo Papa anataka kufungua milango kwamba binadamu yeyote yule anayekubali ni mwema, yule anafikiria ni mbaya, tumeitwa tutubu na tumrudie Bwana tuweze kupata baraka tele, na sio kwa wale walioko ndani ya kanisa tu, hata wale walioko nje. Kwa hivyo mambo mengine tunaweza zungumzia dakika ingine, lakini kwa sasa fikira ya Papa ni kualika wote, vile Mungu anaita wote watubu na waende kwake, na atawasamehe na wataokoka mwishowe. Kwa hivyo wasikilizaji wetu wapendwa, tuendelee kufuatilia yale yatakayokuja, na kama kuna shida yoyote tunaweza kukaribia, sio askofu peke yake, bali wachungaji wa kanisa Katoliki zote. Tumesoma barua hiyo na iko tayari kwa yeyote yule anataka kufahamu, kufahamishwa ama kuisoma pamoja ili asikie maneno ya Papa. Papa hakutaja mambo ya kijinsia, mambo mengine ya wale wastahili, anazungumzia tu kwa mwaliko wa Mungu ambao ni wa upendo, hata wale waovu waache uovu wao wamrudie, na wale walioko ndani pia waweze kutakatwa na neema na baraka yake. Same gender. They cannot. This has no place for that. And it doesn't touch even that, because it's already impossible through the other sacrament. The sacrament of matrimony is not possible. Yeah.